Vibaya. Huku mambo hayaendi vizuri. Ili tujipange, tumsaidie kweli Mheshimiwa Rais, tukisaidia Chama cha Mapinduzi miradi kukamilisha kwa wakati na thamani ya fedha iliyokusudiwa. Tusimchonganishe rais na wananchi wake. Kwa sababu anapoona huku watu wananchi, yeye anakwenda hospitali, anakwenda Korogwe, anakuta imeisha. Huku Bumbuli haishi. Kwani anakuambia wewe mkurugenzi au mkuu wa mkoa? Sasa sema tu rais anapendelea. Mbona wenzetu Korogwe imemalizika? Sisi huku milima. Kiwanda cha chai bado hakijaanza. Yaani hata hela umeletewa, mwisho tutaandika changamoto chai, kiwanda hakijaanza, ndio maana hatujaanza ujenzi wa shule. Mkurugenzi, hii na timu yako mjitathmini, haikubariki. Leo nitaongea hapa, lakini nitafanya ziara maalum kutembea miradi yote, na nikikuta miradi ambayo imecheleweshwa kwa uzembe, yoyote aliyecheleweshwa, mimi nitakuwa wa kwanza kumwambia mamlaka. Simpangii. Siku zote nasema, taambia huyu mama hakusaidii huku Bumbuli na mimi hanisaidii. Wala usisubiri uteuzi, wala usisubiri mkeka. Huyu huo mkeka unachelewa. Anatakiwa atupishe mapema ili au mpeleke sehemu wanaolingana na sehemu. Huku Bumbuli kuna milima mingi, huyu hawezi. Kwa sababu huwezi kumpangia rais wala mamlaka. Ndio, lakini nitamshauri kama mwakilishi wake, kama msaidizi wake. Huyu anatukwamia. Yaani mimi ndio nitasema, sio mtu mwingine. Kwa hiyo nitapita hii, nitafanya hizi kazi, nitapita kila mradi. Kwa kila mmoja atabeba mzigo wake. Haiwezekani tuwacheleweshe wananchi huduma alafu sipo hapa tunachekeana. Waswahili sisi tunasema ukicheka na nyani utavuna mabua. Na mimi siko tayari kuvuna mabua hapa Bumbuli.